Producer mkongwe wa muda mrefu Master Jay ni kama amewaamsha tena Wakenya waanze kumshambulia baada ya kauli yake ya kusema kwamba wasanii wa Kenya hawajui kujibrand, hawajui pia kuvaa vizuri, kuzitangaza vizuri kazi zao za muziki. Sasa amezungumza haya kupitia interview ambayo ameifanya wiki hii kwenye kituo cha East Africa Radio.
Kenyans hawajui kujibrand kama sisi, but wasanii wetu wanajua kujibrand ni wacheni wewe. Yaani anakutisha wewe rafiki yangu, alafu yani na mchina tu grade 1. Umeelewa? The one thing that mimi ni mtazamo wangu naona kabisa ni kwamba tunawazidi wa Kenya ni kwamba we know how to brand. And na tunajua kufanya marketing kwenye social media kuliko wao.
Media.
Wale bado washamba washamba hivi. Hata wanavovaa, umeelewa? Wao kila siku utapati tunaimba tunaimba tunaimba, sijui Kiingereza. Yaani hiyo unajua wewe. Unaelewa? Fally Ipupa hajui hata Kiingereza, lakini Bongo akija hapa anapata watu.
Kabisa anajaza.
So we are better branding. Yani biashara mziki. Yani ola naweza nikawashauri wasanii wetu kwamba social lazima uweze kuitumia social media.
Hakika.
Usijifanye tu kwamba unaimba. Kama unaimba sana, hujui kufanya media. Kama sana.
Itakuwa ni vizuri.
Kenyans, Kenya wanajaribu kila, yani Wakenya wamebaki kitu kimoja tu sasa hivi, but we know the English. Kaeni Kiingereza chenu. Lakini the best entertainers tunao sisi. Ndio maana wanakuja kwenu, wanakuja tena wanasema wanachukua hela kwa magunia. Alafu wanarudi. So
So umemsikia hapa producer Master Jay akiwa anazungumza kwamba Wakenya ni washamba, hawajui kuvaa, lakini pia anasema kwamba kwenye branding bado sana, na ndio maana wanaiwa na wasanii wa Tanzania. Lakini kuna kauli aliongea, nadhani ukisikiliza interview nzima, akasema kwenye masuala ya kuimba Kenya wana waimbaji wazuri sana, lakini shida moja ni kwenye branding. Wameshindwa kujibrand na wameshindwa kuvaa vizuri wakapendeza. Unajua namna ambavyo wasanii wa Tanzania wanafanya jambo dogo wanalifanya linakuwa kubwa sana. So kwenye comments hapa, hii ni video ambayo imepostiwa na page kubwa sana nchini Kenya, Nairobi Gossip, ambao wameshare tu na kuandika hiki ambacho Master Jay amekizungumza. So kwenye comments wa Kenya wamejaa wengi sana. Unakumbuka hii ni mara ya pili Master Jay anaingia kwenye huu mgogoro na Wakenya. Kuna kipindi pia alishambuliwa sana baada ya kumkataza mshiriki mmoja wa BSS, alikuwa amekwenda pale kuimba wimbo wa Kenya. So ni kama aliuponda ule wimbo na vitu kama hivyo, ikaleta noma sana pia nchini Kenya. So kwenye comments hapa, huyu mmoja ameandika, anaitwa Boniface Mwangi, ameandika very good advice. Also, Tanzanians support the musicians. Kenya low-key hate celebrities for making it. They enjoy the music but refuse to attend the shows. Kenyans musicians are broke because we enjoy the music from listening to it, not going to the performance. Hii nchi yetu tumejaza wivu na chuki. So huyu ameona alichokiongea Master Jay ni kitu very positive. Anasema kwamba ni ushauri mzuri sana. Pia Watanzania wanawasapoti wanamuziki wao, lakini Wakenya wao wanawachukia kichini chini mastaa wao ama celebrities wao na pale wanapotoboa ama kumake it in life. Lakini anasema wanaweza wakaenjoy muziki wa wasanii wao wa Kenya na wakagoma kwenda kutokea kwenye show zao. Na wasanii wa Kenya pia wako broke, hawana hela, hawana maisha mazuri kwa sababu Wakenya wanaenjoy tu kusikiliza mziki wao, lakini hawatokei kuwasupport kwenye show ikitokea wameandaa shows. So anasema hii nchi yetu tumejaza wivu na chuki, yani Wakenya wamejaa wivu na chuki. Huyu ni jamaa wa Kenya anaitwa Boniface Mwangi. Terence ameandika, if we take his point as a lesson we'll go far. Kizungu bila pesa ni kelele, so they say we need to take showbiz seriously. So anasema kwamba kama tukichukua hiki ambacho amekiongea Master Jay kwa userious zaidi, tutaenda mbali. Kizungu ama Kiingereza bila pesa ni makelele. So huyu mwingine amekuja kuandika kwamba said it when the celebrity culture topic came up, bitter truth this one. So huyu anaitwa Okello Max, anasema naye pia alishawahi kuzungumza ilivyokuja kwenye hii topic ya celebrity, au sio? Lakini ndio hivyo, ukweli mchungu. Shafi Weru ambaye pia ni mtangazaji ameandika man spitting wisdom, I'm stuck at mchina grade 1. So anasema kwamba mwanaume anaongea maneno yenye hekima, lakini yeye amestuck hapo kwenye mchina grade 1. Kwenye point ya Master Jay hapo anasema wabongo sometimes wanavaa hata vitu vya kichina vile grade 1, kwa maana kwamba sio original kabisa, lakini namna ambavyo wanajua kuzibrand huku, yani mpaka wanakutengenezea mazingira ya kuamini kwamba yo hiki kitu ni cha ukweli, au sio? Mwingine ameandika hapo kwa kuvaa kishamba kishamba, Steve Simple the Boy ndo ametuchoma. So huyu anasema kwamba Hivyo ndo kazingua. Tanzania nikienda na chwani navaa kama Diamond. Sawa, mwingine kaandika sasa arudie hiyo point na kizungu ndio tuelewe. So ndo kile kile ambacho Master Jay amesema Wakenya siku zote wamekuwa wanatambia kwenye kizungu kizungu. Kila siku ndio hivyo anasema kaeni na kizungu chenu, sisi tunaendelea kuiwakilisha entertainment industry vizuri sana. Mwingine kaandika alikuwa kalewa wakati anafanya interview, tusameheni tu. Mwingine ameandika brandi gani na Diamond alikuwa analia kofia ya 1500 Kenyan shillings, they should keep quiet. Mwingine akaandika jirani bado tunakumbuka mlitolewa AFCON. So I think this time Wakenya kama hawajachukia sana kihivyo kwa hiki ambacho amekiandika Master Jay, ukipitia comments, kwa sababu baadhi ya mastaa wa Kenya pia wamekubaliana na hiki ambacho Master Jay anakisema, lakini pia kwenye comments hapa unaona ni utani tu ambao upo between these two countries. Unajua hao wamekuwa ni kama watoto wa baba mmoja. Sasa ikitokea watoto wa baba mmoja alafu wamefuatana, waga wapatani, yani kuna ule undugu wa kugombana gombana kila muda. Kwa hiyo kucharuana mtandaoni ni kitu cha kawaida sana, but mwisho wa siku kweli utabaki kwa pale pale, we family, sisi ni ndugu na mambo kama hayo. Nitasoma comments chache za mwisho. Huyo ameandika jamaa anasema ukweli, wasanii wa Kenya hawajui showbiz na branding, they are stingy in investing in their craft. Mmeona vile Diamond ameinvest in pushing his new song Mapoz, hadi ameprint hoodies na t-shirt over 5K just for one song. Kuna shida kubwa sana na Master amesema ukweli. I know kuna watu wataona point yangu ni ya upuuzi, ila huu ndio ukweli. Mwingine kaandika hawajui tunaweza finya laptop itoe dola. So you see, people are just making fun ama jokes kwenye hiki ambacho anakisema Master Jay. Nafikiri huyu amerefer kile ambacho rais wa Kenya alikizungumza kwamba anatengeneza mazingira. Kuna sehemu alikuwa anahutubia vijana wafinye laptop alafu wapate hela. So anasema kwamba hawajui tunaweza finya laptop itoe dola. Mwingine ameandika huyu tunampelekea leo, tunampea leo na kesho atatuma video akiapologize. Atajua mbona Wakamba wengi wako Kitui. Ameweka emoji za kucheka. So unaona kabisa hata alichokiandika hapa hakina chuki, it's just anachangamsha tu mtandaoni huku. Mwingine ameandika watu waambie Airbnb kwa Kiswahili kama sisi ni washamba. Mwingine ameandika Wakenya nani ako na 100 bob ninunue hii country. So ndo hivyo, ukisikia hiki ambacho anakizungumza Master Jay hapa na namna ambavyo wamepokea Wakenya ni tofauti na ile ambayo ilitokea kipindi kile, walimshambulia sana, lakini this time kidogo haijawa hivyo mbaya sana. Kuna baadhi ya mastaa pia wa Kenya wameona alichokiongea kina ukweli kabisa asilimia kubwa, au sio? So niambie kwenye sehemu ya comments hapo, wewe Mkenya una mtazamo gani kwa hiki ambacho producer Master Jay amekizungumza? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.